Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Misri ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Al Ahly dhidi ya Al Ittihad Alexandria, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Al Ahly kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ifahamike katika kipindi cha kwanza tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Al Ahly ikipata mkwaju wa penati dakika ya 17 na mchezaji wa South Africa Percy Tau akaweza kupiga mkwaju huo, lakini golikipa aliweza kusave, yani Percy Tau aliweza kukosa penati hiyo ambayo Al Ahly ambayo aliweza kuipata siku ya leo. Lakini katika kipindi cha kwanza hicho hicho dakika ya 35 kupitia kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Luis Jose Miquissone akipokea assist safi kutoka kwa Aliou Dieng, mchezaji kutoka katika nchi ya Mali, aliweza kupiga kevu, yani aliweza kuzungusha mpira ndani ya boksi ndani ya 18 na mpira huo ukaweza kwenda kwenye nyuzi 90 na Luis Jose Miquissone akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kwanza na ndiyo bao la mwisho kwa klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo mpaka refari anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Al Ahly imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye siku ya leo alikuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Mchezaji huyu tunaona takwimu zinaonyesha kwamba katika ligi kuu ya nchini Misri ni mchezaji ambaye hapewi nafasi kubwa, lakini pale anapopewa nafasi basi anaonyesha. Mpaka sasa Luis Jose Miquissone amefunga mabao matatu katika ligi kuu ya nchini Misri akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, na ndiye aliyesaidia klabu ya soka ya Al Ahly kuondoka na pointi 3 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ittihad Alexandria. Sasa klabu ya soka ya Al Ahly inakuwa imecheza michezo 11, imeshinda michezo 10, imedraw mchezo mmoja. Al Ahly wana pointi 31 zinazowafanya kuongoza ligi kuu ya nchini Misri. Kama kawaida, Konde Boy ameendelea kushaini katika ligi kuu ya nchini Misri. Bwana, kama unamkubali Miquissone usiache kulike video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.